Kuja hapa tumetumwa kazi ya kuja kushirikiana nanyi kusema na wananchi wa mkoa wa Singida yale makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika kipindi hiki kifupi cha miaka mitatu cha uongozi wake. Kulikuwa na malalamiko kwenye baadhi ya vijiji vya Manyoni, maeneo ya Itigi, lakini muunganiko wa vipindi vyetu na broadcasting ya TBC, mtu kutoka Dodoma kuja Singida kuna maeneo kama anapata tabu ya usikivu. Na mnajua sasa hivi tuna redio yetu pendwa ya vijana ya Bongo FM ambayo imeshika kasi. Sasa mnara huu ama kituo hiki kinakuja kuondoa tatizo hilo na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na haya ndiyo moja kati ya kazi kubwa ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi kifupi cha uongozi wake wa miaka mitatu ameyafanya.
Kwamba kata hii, kijiji hiki cha Hika, toka enzi na enzi hakikuwahi kuwa na mawasiliano. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini toka Daktari Samia Suluhu Hassan aingie madarakani mwaka 2021, leo kipindi cha miaka mitatu na nusu, leo wananchi wa Hika hapa mnapata mawasiliano ya simu kupitia mnara huu uliojengwa na TTCL. Uongo kweli?
Tumekuja hapa kwenye mradi huu, ametueleza vizuri injinia kwamba hapa zimeletwa fedha dola za Kimarekani milioni 11,257,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 29 ili wananchi wa Manyoni wapate maji safi na salama, na ndio jitihada za Mheshimiwa Rais za kumtoa mama ndoo kichwani. Tunampongeza sana. Mradi huu injinia ametuambia kwa asilimia 30 wamechimba visima vikubwa vyenye uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita 200,000 kwa saa. Watajenga tenki kule la lita 500,000. Tenki lile litalisha tenki hili na lita milioni 2, na kuna mtandao zaidi ya kilomita 100 wa mabomba hapa kwenye wilaya ya Manyoni kwa ajili ya kusambazia watu maji. Ni kazi kubwa sana, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Katika milioni 717, milioni 493 zimejenga shule mpya kabisa ya msingi ambayo watoto wa hii kata ya Majengo, watoto wa eneo hili la Mloa watasoma pale na wataona matunda ya maendeleo ya taifa lao. Shilingi milioni 95 zimejenga vyumba vya madarasa ya awali yale ya kisasa kabisa, yale yamechorwa na picha nzuri za matunda na kila kitu yako pale. Na kule kwenye kata yangu moja kwenye jimbo langu ndo kulikuwa na shule ya msingi ya mfano kabisa madarasa yale. Leo watoto wa hapa watapata fursa ya kusoma shule ya awali ndani ya mfumo wa elimu ya taifa letu.
Kwa ujenzi wa kituo hiki ameeleza hapa mtaalamu wa TTCL kwamba wako wateja zaidi ya 27. Katika hao hospitali ya St. Gaspar ni mteja, katika hao matawi ya benki yaliyoko hapa ni wateja, huduma za halmashauri. Na unapoongelea mtandao wa internet maana yake unaongelea mifumo. Sasa mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali unafanya kazi vizuri, mifumo mbalimbali ambayo watu wa Itigi leo wakiwa hapa Itigi wanakuwa wako duniani kama Watanzania wengine na wananchi wengine. Kwa ni kazi kubwa. Mnapomuona Mheshimiwa Rais anasisitiza sana masuala ya TEHAMA, anasisitiza masuala ya mifumo, huu ndio mfano wa vitendo kwamba hapa Itigi kwenye wilaya Manyoni nako wameunganishwa na mtandao wa internet tena ya kisasa kabisa ya fiber.